Utajiri si kuwa na pesa nyingi, utajiri ni kuwa na fedha ambayo ina uwezo wa kulitatua tatizo ambalo lipo kwa sasa. Mfano, kama kuna tatizo linahitaji shilingi 10,000 na 10,000 ukawa nayo, wewe ni bonge la tajiri mwanangu.
Itemo itemo jamani.
Dondosha.
Ngoma inakwenda kwa jina la Ukoo, imecharazwa na BAHATI BUGALAMA. Hapa ndo tuko nao kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa, asili yetu Kahama FM. Itemo Itemo ndo jina langu, Ngosha Mkaya kama kawa yuko mtamboni hapa kwenye 0678411485. Tutumie ujumbe mfupi hivi sasa na tutaisoma meseji yako. White Busolo hajasema iko wapi, anasema Itemo Itemo unafanya vizuri sana, lazima nikupe maua yako. Mpe hai WAMKAYA upande wa pili. White Busolo huyu hajasema yuko wapi. Igomero Kahama mjini anasema anakwenda kwa jina la Emmanuel, anaomba ngoma ya Peje kutoka kwa Kisima Majabara inyamvuliwe Jumamosi. Anasema akisikia hiyo ngoma atapata burudani kama zote. Asante sana Emmanuel kutoka Kahama mjini, pande za Igomero Town. Wewe endelea kusikiliza Kahama FM. Rugela ya Mwenda Kulima yuko Mage, anasema yeye yuko karibu na Kahama FM hivi sasa na anapata burudani kuisikiliza redio Kahama FM. Meseji yako ni ya muhimu sana kwetu, tucheki kwenye 0678411485 na meseji yako tunaisoma hivi sasa. BAHATI BUGALAMA, ngoma inakwenda kwa jina la Ukoo. Hii hapa ndo tunakwenda kuitazama hivi sasa. WAMKAYA, twende nayo.
Simoni Danger. Mapigo Shente.
Wingira ngunungule. Nitanage BAHATI BUGALAMA.
Anasema kwa mara nyingine Mnungule ameingia, niite BAHATI BUGALAMA.
Lelo ndeyomba na batale. Nayomba na guku na mama.
BAHATI BUGALAMA anasema leo ninazungumza na wazee, nazungumza na babu pamoja na bibi yangu.
Lelo twahoyela maukoo bagosha.
BAHATI BUGALAMA anasema leo ninazungumzia mambo ya ukoo.
Yashila gete solobo ya ukoo.
Thamani ya ukoo imetoweka kabisa kwenye hii dunia.
Banhu bayuyomba hambu hambu nalakungi.
BAHATI BUGALAMA anasema mpaka watu wamefikia hatua ya kusema ni bora mtu baki kuliko ndugu yako.
Bagosha. Nikesheshileneleja.
BAHATI BUGALAMA anaguna huku anahoji, hivi ni kitu gani kinachosababisha ndugu tusipendane? Ni kitu gani?
Kagisusu ja nungule tutatilage pole pole tu.
BAHATI BUGALAMA anasema endelea kusikiliza hadithi za Mnungule, twende taratibu, utanielewa tu, anasema BAHATI BUGALAMA.
Unene ndikumyano mama, unene mama ndikumyano. Unene ndikumyano goko, unene goko ndikumyano. Abanhu ba ukoo bumo abo balanje kwituma.
BAHATI BUGALAMA akiwa amekaa na babu pamoja na bibi yake, anawahoji kwa kuwauliza, bibi, kwa nini ndugu siku hizi hawapendani? Unakuta ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja, lakini hawaelewani kabisa. Shida ni nini? BAHATI BUGALAMA anawahoji babu pamoja na bibi yake.
Nose banhu bayuhaya hambu hambu nalakungi. Nene ndikumya, unene mama ndikumya.
BAHATI BUGALAMA anasema binadamu wamefikia hatua ya kusema ni bora mtu baki kuliko ndugu yako. Bibi, mimi ninashangaa sana, anasema BAHATI BUGALAMA.
Unene goko ndikumya, unene mama ndikumya. Ai.
Bahati Bugarama bado anazungumza na babu pamoja na bibi yake. Anasema siku hizi ndugu hawasaidiani, wana ukoo hawasaidiani kabisa. Unaweza kumkuta mtu na ndugu yake lakini hawasaidiani kabisa. Ninashangaa mno bibi yangu, anasema Bahati Bugarama.
Nene nalikumya no bagosha, himba nike shiliyeneleja.
Bahati Bugarama anasema mimi ninashangaa jamani, sijui ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka ndugu wasipendane. Unapokuwa unasikia neno kukumya, kukumya ni kushangaa. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugarama.
Badugu bane, bano ba ukoo bumo lakini nduhu maelewano, himba nike bagosha.
Bahati Bugarama anasema ndugu zangu, unakuta ni watu wa familia moja, ukoo mmoja, lakini hawaelewani kabisa. Sijui shida ni nini jamani, analalamika Bahati Bugarama.
Nene naliyupinihara sana bagosha.
Bahati Bugarama anasema mimi imefikia hatua mpaka ninakoswa raha kabisa jamani. Unavyokuwa unasikia kupinihala ni kukoswa raha. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugarama.
Unene namanile uguku nu mama hilitina la ukoo.
Bahati Bugarama anasema yeye amekuwa huku anajua kwamba babu na bibi ndio shina la ukoo.
Ali ayashikile semba yogohiwa gete.
Bahati Bugarama anasema babu na bibi imefikia hatua jamii ikaanza kuwaogopa. Kwa nini? Hem, tuendelee kumsikiliza Bahati Bugarama.
Nulu ng'wana du wa ng'winga akasata nulu mahanga. Lwayonga iko lwakankulile. Hey. Ulu unkulila nulu isata yunziti, uyigwa imihayo. Angu ali wizaga ku mamaye.
Bahati Bugarama anasema ikitokea mtoto wa mkamwana akaugua matoses, madude ambayo huwa yanavimba kwenye makoo hapa. Bahati Bugarama anasema kama ikitokea mtoto wa Mwinga akaugua hayo matotezi, alafu bibi yake akaenda kumchua na dawa za kienyeji kwa lengo la kumsaidia mjukuu wake. Kuna dawa fulani hivi za asili ambazo mabibi huwa wanazitumia kwenye kuwachua hao watoto wadogo wakiwa wameugua hayo matotezi. Sasa Bahati Bugarama anasema bahati mbaya bibi baada ya kumchua hizo dawa zake za kienyeji huyu mtoto ambaye ni mjukuu wake, hali ikibadilika kuwa mbaya zaidi, maneno utayasikia kutoka kwa watu wakisema alikujeko bibi yake na dawa zake za kienyeji, hali ndiyo maana imebadilika. Tuendelee kumsikiliza Bahati Bugarama.
Bagosha. Ikaba mama habambirijaga shikale.
Bahati Bugarama anasema jamani, mabibi ndio walikuwa wanasaidia zamani, leo mmeanza kuwaogopa. Anasikitika Bahati Bugarama.
Bana basataga mahanga, bana basataga kabutula, bana basataga nyakwela.
Bahati Bugarama anasema enzi za zamani mabibi ndio walikuwa wanasaidia kwenye magonjwa haya, magonjwa kama matotezi, magonjwa kama kabutula. Kabutula ni ugonjwa ambao ulikuwa unaziba sehemu za makoromeo, mtoto alishindwa kupumua na alishindwa kunyonya vizuri. Lakini pia anasema magonjwa kama nyakwela. Nyakwela kwa sasa ni ugonjwa ambao unaitwa manjano, wengine wanaita bope. Mama zetu wanafahamu ugonjwa huu.
Gali mamika gani duhu na mabuna mamilage, ng'wana nakupila.
Bahati Bugarama anasema enzi hizo mabibi waliwatibu kwa kutumia migagani. Naamini migagani wote tunaifahamu, lakini pia anasema walikuwa wanachanganya majivu pamoja na utando wa jikoni. Bahati Bugarama anasema mabibi walichanganya hizo dawa za kienyeji na walimpatia mtoto na alipona kabisa.
Bana ba lelo abali ebyaliha, batudebaga nu bugota, angu ku sibitali. Mahanga na kabutura untwale ku sibitali. Chene bangi baliyocha.
Bahati Bugarama anasema watoto wa siku hizi wanazaa watoto na dawa hawazijui, eti kwenda hospitali kila magonjwa, magonjwa mengine hospitali hayawezekani kabisa. Bahati Bugarama anasema magonjwa haya yanayohitaji kutibiwa kwa dawa za kienyeji, ukimpeleka hospitali mtoto anaweza kupoteza maisha, anasema Bahati Bugarama.
Degelekage susu ja nungule. Iliho lilekongojiwa pole pole.
Anasema zisikilize sana hadithi za Mnongole Bahati Bugarama, nipo ninabembeleza taratibu.
Mhola jane nangishe Mayunga Galila akiwa Chato Mganza.
Mayunga Galia anasalimiwa na Bahati Bugarama, anasema yuko Chato maeneo ya Muganza kule.
Waambie watu wa Mganza nawasalimia sana. Pia poleni sana watu wa Chato.
Inauma sana.
Bahati Bugalama anasema Mayunga awaambie watu wa Muganza kwamba Bahati Bugalama anawasalimia sana, na Bahati Bugalama anawapa pole watu wa Chato kwa msiba wa John Pombe Magufuli.
Nazunya gete umayo gukayombiwa na banamhala. Aminzo tiko kukalenganija na shisoji.
Bahati Bugalama bado anazungumza na watu wa Chato, anasema nimekubaliana na misemo ya wahenga waliosema maji huwezi kuyalinganisha na machozi.
Ulu giki wilukuta minza miso lazima gikale gape. Ilululila. Lazima miso galaluke. Tukalaluka miso badugu bane nahene.
Bahati Bugalama anasema ukinawa uso na maji, macho hubaki meupe, lakini ukilia macho huwa ni mekundu kabisa. Bahati Bugalama anasema nimelia mpaka macho yangu yamekuwa mekundu, lakini kwa kuwa sina namna, haina shida. Hii anazungumzia msiba wa John Pombe Magufuli. Tuendelee kumsikiliza.
Walishindika pole pole. Salamu zingine zifike kwa mbunge wetu.
Bahati Bugalama hapa anamsalimia mbunge, mbunge, mbunge. Kampeni bado Mheshimiwa Bahati Bugalama, hii ngoja niluke hii.
Pole pole washindika dada. Nitalage Bahati Bugalama. Nongwela jigijigi baba.
Bwana, hii ni Kahama FM 90.8, tucheki kwenye 0678411485. Wamkaya anacheka kweli kweli hapa. Bahati Bugalama anataka kuanza kampeni huyu.
Sasa kaka.
Bahati Bugalama anasema kwenye hii sanaa ya uimbaji wa nyimbo za asili, mimi nitatembea mikoa mbalimbali mpaka Tanga nitawafikia. Bahati Bugalama anasema Kigoma pia atafika kwenye hili hili game la uimbaji wa nyimbo za Kisukuma. Kipindi ni Asili Yetu Kahama FM. Tunasikika vizuri sana kila siku za Jumamosi 5 kamili mpaka 7 kamili za mchana. Itemo Itemo pamoja na Wamkaya mjengoni huwa tumeenea. Ukitaka kuwasiliana mimi moja kwa moja nicheki kwenye 0757177077.
Gete simu nene na buje nose.
Pakapo mimi la ziada sina na kurudisha kwa Wamkaya maiki namba 1 hapo ili aweze kuendelea na vipindi vingine. Nikutakia siku njema.
Itemo wa Itemo jamani.
Dondosha.